Unaonaje Zuchu kununua gari? Mwanadada kanunua Range.
Ni kopo kama makopo mengine, ila ameweza kumiliki kopo ambalo mwanadamu amekaa kuumiza kichwa kulitengeneza muda mrefu kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tumpongeze, ameweza kumiliki kopo la gharama. Kwa hiyo tumpongeze, ameweza kumiliki kopo la gharama. Yaani ukiliweka pale alifanyi chochote, linakaa mpaka ingie binadamu alipige starter, avute mafuta, litembee. Sasa kopo hilo, dada, umenunua hiyo gari ya gharama, ingawa kopo, lakini kopo lako la thamani, tunakupa hongera. Umepata wewe, nikose mimi, wewe nani?
Kuna binadamu mwingine hapendi mafanikio yako. Umeelewa? Anapenda mafanikio yako, mimi nadhani ni baba yako na mama yako tu.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Unaonaje Zuchu kununua gari? Mwanadada kanunua Range.
Range gari ya kawaida sana, sio kwamba ndo katika gari za gharama hapa duniani ndo Range imezidi. Yaani Range gari ya kawaida, unaweza kesho kamiliki wewe, akamiliki brother yangu, yani gari ya kawaida sana. Kwa hiyo Zuchu kununua Range, mimi naona ni sehemu ya kukamilisha ndoto zake. Labda katika ndoto zake yeye alitaka nikimiliki pesa nimiliki Range. Kwa hiyo naona kama amekamilisha tu ndoto zake. Nafurahia tu kama ilikuwa ni ndoto zake, inshallah Mwenyezi Mungu amemjalia, inshallah heri dadangu ameshafikia mafanikio yake. Lakini sio kwamba Range ndo gari ya gharama unavyofikiria wewe hapa duniani. Huu ni ushamba tu, kwa sababu mziki wetu ndo unakuwa sasa hivi. Hatuna vya kumiliki zaidi ya hivyo ambavyo wenzetu wameshavimiliki. Sababu nilionaga katikati hapa juzi juzi tu kuna msanii mwenzangu pia alitupia tupia baadhi ya vijineno neno kama kuna wasanii wenzie wasiomiliki Range basi hata namba zake kwenye simu zao afute. Ni ulimbukeni, kwa sababu Range ni gari ya kawaida kwa watu wenye wanaomiliki vyombo, ni gari ya kawaida. Mimi sina sawa, lakini sina maana kwamba nikimiliki ndo nionekane na miliki gari kubwa sana duniani. Hakuna, ni gari ya kawaida. Kuna gari kweli, hata hiyo hiyo Range, kuna gari pia Range hiyo hiyo ya gharama, lakini inategemea hiyo Range ni modeli ipi. Sawa. Kwa hiyo hizo hizo Range zinazidiana vile vile, na hata kama zikizidiana bado kuna gari ambazo zimezidi hizo Range. Sisi tunaelewana?
Kwa hiyo haina haja ya kutamba.
Kipindi hiko duniani huko hizo Range walikuwa wanatembelea watu wazito, lakini sasa hivi mpaka usigeli wa ndani anatembelea hiyo Range huko duniani. Lakini huko kwa sababu ndo mambo yetu sasa hivi yanaonekana ndo yanashaini, inaonekana kwamba ukishamiliki Range umemiliki gari ya maana ya kutisha na nini, lakini gari ya kawaida kwenye gari Yale yale, yani ni gari ya kawaida.
yale yale tu.
Kwa hiyo usimshangae Zuchu kumiliki. Zuchu anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya mziki, ni kazi na analipwa, anafanya show za maana, anaingiza, amejisikia kumiliki Range, ameenda amenunua, anamiliki. Hata kama angepewa bure, hata kama angekopeshwa, hata kama ingekuwa ya mchongo, lakini anamiliki nini? Range.
Issue kubwa kwenye model pale.
Hapo ndo tatizo. Hapo ndipo tatizo. Ushawahi kuiona 109 muogo ina modeli nyingine sasa hivi?
10
109 muogo ile Land Rover ile. Ushawahi kuiona ina modeli mpya sasa hivi? Toka Range Rover unaoijua wewe zama hizo ndo ile ile. Lakini nenda kaitafute mpya wewe sasa hivi. Range Rover ile nenda kaitafute mpya wewe. 109 kaitafute mpya sasa hivi.
109.
Utasaga meno. Lakini hiyo Range sasa hivi ukienda utaikuta ya mwaka 90, utaikuta ya mwaka 2000, utaikuta mwaka 1000. Ina maana zinatoka, ni vitu ambavyo vipo kifasheni. Ni fasheni. Kwa hiyo kumiliki Range sio kwamba Range ndo gari kubwa duniani. Atakaye kwambia wewe Range ndo gari ya gharama duniani, huyo mshamba muongo. Ni gari za kawaida tu kwa watu wanaomiliki wenye pesa zao. Kwa hiyo Zuchu kama amepambana dada yangu, amemiliki Range, ndoto zake zilikuwa hivyo. Nifikie sehemu nimiliki Range, na inaamini ameshamiliki Range, bado ndoto zitaongezeka. Nikitoka kwenye Range nitahitaji nimiliki nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo mimi nimshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kumjalia, ni ndoto zake Zuchu, kama ya kwake ameazima, amepewa, mtajua nyinyi na watu wenu. Mimi ninachojua Zuchu anamiliki Range, maisha yanaendelea. Ila sio kwamba ninavyomwambia anamiliki Range ndio kwamba gari ya kutisha, kwamba namuogopa mimi, au kwamba amemzidi Mungu wake, au kwamba amewazidi watu wanaomiliki magari. Range ni gari ya kawaida, nazo zina modeli. Au labda uniambie wewe Range anayomiliki Zuchu ni modeli gani? Inawezekana ikawa ya mwaka na 60 vile vile, lakini Range
hajaweka modeli pale.
Lakini nini? Range, si ndio? Ya, ni gari tu ya kawaida. Hata wewe ukipambana unaweza kumiliki Range. Mimi mwenyewe niko hapa napiga kelele, unaweza ukashangaa kesho na kesho kutwa Msakatonge pale akaja akaniambia, mdogo wangu chukua renji hapo, utakuwa unaenda endea shamba kuokotea korosho. Alafu nitamshangaa, we Msakatonge unanipa renji nikaokotea korosho? Kumbe yeye kwake ya kawaida. Sawa.
Chuma hicho.
Kwa hiyo Zuchu kama anamiliki renji, tuwe watu wema wa kuombeana mema. Kama renji anayomiliki Zuchu wewe huna na uwezo wa kuichukua huna, mpongeze. Mpongeze au mpongezi kwamba ile gari ni kitu kikubwa duniani kama roho. Hapana, lile ni kopo kama makopo mengine. Ukilifukia chini linapukutika.
Ngoja.
Ni kopo kama makopo mengine, ila ameweza kumiliki kopo ambalo mwanadamu amekaa kuumiza kichwa kulitengeneza muda mrefu kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tumpongeze, ameweza kumiliki kopo la gharama, ila sio kwamba roho ile au damu, hapana. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo msifikie mkaanza kumuona hii mara hii renji yenyewe ya mchongo, mara sijui ya mchongo, kwani hiyo nini? Hilo si kopo kama makopo mengine? Yaani ukiliweka pale alifanyi chochote, linakaa mpaka ingie binadamu alipige starter, avute mafuta, litembee. Sasa kopo hilo renji kopo kama makopo mengine. Nyi binadamu wa shamba, acheni ushamba. Zuchu kumiliki renji kawaida kama amemiliki mume tu, wanaume wako wengi. Kuna ubaya? Renji anamiliki yule kakaangu mwingine yule pale kakaangu yule akiongea na barabara pua akamia kaka aka anamiliki renji. Sembuse Zuchu anayefanya kazi, anajituma, dada wa watu anajituma, anahangaika kumiliki renji. Leo watu wanapiga mimi nawaonaga bwana malimbukeni, ndio maana nakaaga pembeni tu nawaangalia tu.
Kwa hiyo wakinunua wakae kimya tu. Haina haja kuweka mtandaoni.
Mimi sidhani kama Zuchu amejitangazia, ila yamefanyika duniani na tunaishi na raia. Hawezi kununua gari Zuchu akaenda kuendesha mbinguni, uongo.
Hapa hapa.
Endesha hapa hapa. Ila nyinyi ndo wanafiki mnaoona, nyinyi ndo wanafiki na ndo wajinga wajinga.
Sasa kwa nini ameposti?
Kwani ameposti gari tu? Ukienda kwenye peji ya Zuchu ameposti vingapi? Mbona vingine hamuvisemi? Mbona anaposti hadi wanaume? Mbona anaposti hadi nyimbo zake? Mbona anaposti hadi video? Kuposti renji imeonekana kwamba yeye ameipa promo renji. Kwani wewe umeijua leo renji?
Nimenunua hiyo.
Sasa ndio hajakopa, nyinyi si wanafiki, ndio maana amesema nimenunua. Ni Kajala alinunua, alinunuliwa?
Yeye alipewa hiyo.
Alipewa. Sasa je, alivokaiposti aliandika kama nimepewa? Aliandika kama nimepewa? Kwa nini hakuandika na kusema kama nimepewa? Yeye amesema sijapewa, nimenunua. Full stop. Kuna tatizo hapo. Dada, umenunua hiyo gari ya gharama, ingawa kopo, lakini kopo lako la thamani, tunakupa hongera. Ndo maisha. Sio nimenunua, ndo gari gani ile? Gari yenyewe imepinda pinda, gari yenyewe imeharibika haribika, hizo nongwa, hatufiki kokote, ni unafiki. Zuchu anapambana, amepata hela, amenunua gari ile pale mwenyewe inamfaa. Mimi nashukuru kwa sababu ni gari kubwa. Akiamua kwenda Mwanza anapiga mafuta sasa hivi anaenda kwenye show, haina haja ya ndege. Akiamua kwenda sehemu fulani anaenda. Unajua ni gari kubwa na ndo raha ya gari kubwa, wanamiliki msanii. Kama sasa hivi hapa Mayele anamiliki gari kubwa kama ile, mpira unachezwa Mwanza, anaweza akasema mimi siondoki na ndege yenu, mimi naondoka na gari yangu ya gharama, accelerator tu lita 5.
Kuweka wazi mafanikio ni kutamba ama
Kuweka wazi mafanikio?
yani kuvimbani?
Hamna, kuweka wazi mafanikio sio kutamba. Sifikiri kama ndio itakuwa 80% ni kutamba kuweka wazi mafanikio. Haiko hivyo. Mimi nadhani ni sehemu tu ya kuonyesha kile kitu ambacho mimi nakifanya kwamba ni kweli kina mafanikio. Kama unaweza hata wewe fanya, mafanikio utayapata. Yaani ni kuionyesha tu jamii ile, ni moja ya kumshukuru Mungu. Unajua katika maisha tujifunze sisi wenyewe kushukuriana sisi kwa sisi. Yaani wewe umefanya kitu, mimi nikushukuru, da brother, shukrani. Hata nikienda dukani kutoa hela nikanunua kitu, basi ukinipa mimi nikushukuru, shukrani. Maana yake ni nini? Natengeneza mazingira ya kumshukuru hata Mungu. Lakini mimi kumshukuru binadamu mwenzangu tu, hata kama amenipa ugali shida, je, Mungu nisiomuona nitamshukuru? Kwa hiyo kitendo cha kuweka mafanikio yake hadharani, moja ni shukurani ile. Sawa, kwamba wanaomsapoti waone mafanikio yake. Mnanisapoti kweli, mafanikio ni haya.
Na view ngoma.
Ya haya yapo. Kwa hiyo tafsiri ya kusema kwamba kuweka mafanikio ni ushamba, inabidi ufikirie yale mafanikio huyo mtu ameyaposti katika mazingira gani, kwa sababu hata Mayweather ashaposti picha anahesabu hesabu madola, anahesabu hesabu madola. Je, yule naye ni mshamba? Ni mshamba? Ni mshamba?
Jamani, comment zidondoke hapo chini
Wewe naye yule ni mshamba? Mayweather amekaa anahesabu madola. Sawa, ule ni ushamba?
Ya faranga.
Ni ushamba ule? Sio ushamba.
Anakuonyesha, ila kuna ushamba ndani yake. Kwa mfano, angechukua zile hela akawa anakuonyesha wewe anakufake wewe una kama hii na huwezi kupata wewe, huo ndo ungekuwa ushamba. Maana yake huwezi kuongea kwa kitu ambacho wewe una mamlaka nacho. Umepata wewe, nikose mimi, wewe nani?
Kibega huyo.
Lakini kuna mazingira mtu anapeleka kitu unamuona kabisa huyu, hii ni shukrani kwa mashabiki.
Neno moja kwa Zuchu basi.
Zuchu, ongera sana, ongera dadangu, umepiga hatua asilimia kubwa. Walikuwa wanasema oh, Zuchu hamna chochote, hamna chochote. Amepata kopo, lakini kopo lake la gharama, sio kama makopo mengine.
Eh bwana, pamoja sana. Huyo ni Rahim Kibega, katema nondo zake. Mwanadada anampa heshima mama yake.
Sana. Sana, nampa heshima sana. Na nadhani mama yake ni mchango wake mmoja mkubwa sana katika ushauri sana mkubwa. Kwa hiyo ndio maana anafurahi sana. Ndio maana hata kile kitu alipokinani apelekewe aende kwa mama yake akamuoneshe hata mama yake.
Mama yake alikuwa amepanda kabisa kwenye mama yake alivimba ndani.
Kwa pale ndo namwambia mama, ushauri wako, busara zako ndo mafanikio yetu, ndo hayo hapo.
Kwa nini mtu akifanikiwa anachukiwa? Yaani kwa mfano wewe bro, ukiinua ndinga kuna watu wanakuchukia, ukiinua ndinga kuna watu wanasema ndinga ya mchongo.
Binadamu si tuko tofauti. Binadamu tunatofautiana, roho zinatofautiana. Kuna binadamu mwingine hapendi mafanikio yako. Umeelewa? Anapenda mafanikio yako, mimi nadhani ni baba yako na mama yako tu ndio utapenda mafanikio yako. Ila kuna wengine hawataweza kupenda pembeni. Kwa ukikaa usiwafuatishe yale mambo yale pale. Fanya mambo kama wewe kama wewe. Jiamini wewe mwenyewe, fanya kitu chako mwenyewe. Ukijua mimi nafanya mimi kwa mimi kama mimi. Basi.
Kwa hiyo wanaofurahia mafanikio ni wazazi wako.
Wazazi wako ndio utafurahia. Kuna mwingine atapewa pembeni atachukia, jirani atafurahia. Jirani atafurahia. Wewe ndugu yangu wewe pale, wewe mwenyewe unakaa pale nyumbani. Umeelewa? Unanunua kitu tu pale jirani tu yani. Jirani anafurahi. Hawezi kufurahi. Kwa hiyo atafurahi ni pale ulipokileta kile kitu pale ndani pale. Familia yako, ndugu zako, baba zako, mama zako ndo watafurahi. Kwa mfano hata kama Zuchu pale. Kanunua ndinga ile akiingia kwa mama yake, mwanangu hongera.
Na nimeona pale Khadija Kopa anafurahi kweli.
Sasa lazima afanye furahi. Yaani vitu kama hivyo lazima furahi. Ndio hivyo tu.
Kwa hiyo mwanadada anampa heshima mama yake.
Sana. Sana nampa heshima sana. Na nadhani mama yake ni mchango wake mmoja mkubwa sana katika ushauri sana mkubwa. Kwa hiyo ndio maana anafurahi sana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania